Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na shabiki mmoja anajiita Mchika Sendrick.
Okay.
Mchika Sendrick.
Mm.
Huyu shabiki bwana ameweza kujitokeza kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna Oketch na kuja kucomment comment ambayo imepata reaction kubwa sana kutoka kwa mashabiki wengine ambao wanamkubali Tanasha Donna Oketch.
Mm. Sawa.
So kuna baadhi ambao wameungana naye na kuna baadhi ambao pia hawajaungana naye.
Okay.
Kuna picha Tanasha Donna Oketch ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa ameacha sehemu zingine za mwili kidogo zipigwe hewa, zipigwe upepo.
Usipige upepo. Okay.
Ukiangalia hapo kwenye hiyo picha unaona paja liko nje, lakini vile vile tumbo liko nje. So amevaa top tuna na kipensi kidogo.
Kwa watu wamemkataa. Hala sasa watu wanaamini kwamba wewe ni wa dini ya Kiislamu na sisi Waislamu haturuhusu kuvaa hivi, kwa nini ujiachie hivi?
Lakini Tanasha anasema yeye kabla hajawa mwanamuziki alikuwa na passion pia kuwa mwanamitindo.
Lakini sawa na mtindo, si unajua kama afu ushajitangaza mimi ni dini fulani, afu msingi ya ile dini inazuia kuvaa kujiachia hivyo, kwa hiyo vile unakosa. Ndio maana wanakuwa wana mind sana. Kwa nini unavaa nini? Wakina Isma akijiachiaga, wewe ni Muislamu gani unakaa hivyo? Kwa sababu dini inazuia mwanamke kujiachia, hata nywele zake kuonekana, unajua? Yaani nywele zile kuonekana hairuhusiwi, yani hivyo mpaka wengine wana hadi mikono isionekane, miguu isionekane, ndio maana wanajistiri. Mwanamke huyo anatakiwa ukae hivyo. Sasa wakimuona kama Tanasha Donna Oketch anajiachia hivyo, kwa wana mind, lakini ni kazi yake, ni msanii, kwa hiyo inabidi sometimes aishi hivyo. Kwa kama ni umeamua kuwa msanii alafu ni wa dini ile, inabidi ufuate misingi ambayo ina dini inataka. Kwa hiyo ndio maana Tanasha wanamwataki sana kwa maneno. Au si unaibisha, si nini nini umekaa hivi.
Lakini pia kuna wanamitindo wale ambao ni hakika wanavaga tu nguo zile za kufunika mwili wote. Au mitindo aga ni tofauti tofauti sasa.
Ya nguo mtindo penyewe labda tu kama ni nguo tu ndefu ni vitu kama hivyo, lakini unakuta ni ndefu lakini inampasua mpaka juu. Si unajua tena mambo ya mtindo fashion. Hawezi ukavaa kama juba, yani ile wanaovaga madada wa Kiislamu zile, yani mwanzo mwisho ikawa ni fashion. Inaweza ni fashion lakini unakuta mpasuo ni mkubwa hivyo.
Sasa Mchika Sendrick bwana akaja akasema kwamba kavae nguo ya heshima, kavae nguo ya heshima bwana, wacha umalaya.
Da. Kama kavaa nguo ya heshima. Kwa hiyo Tanasha ila mara nyingi mimi Tanasha nguo zake nyingi huwa ni za aina hiyo. Hata kipindi kile naanza kumuona kwa mara ya kwanza yupo na Diamond hivi, nikasema mbona anavaa hivi? Na watu walikuwa wanamwataki sana, wanamwambia kwamba nguo zako unavaa nguo za ajabu ajabu, haujiheshimu. Nilikuwa napitaga sana kipindi hicho kwenye page ya wanamuongelea Tanasha ni nini ajiheshimu mwanamke si nini nini anavaaje hivyo? Kwa hiyo vinguo alikuwa anavaa nguo fulani vya kujiachia, ni uzungu mwingi. Sasa aishagazoea hivyo. Utoke.
Mbona Tanasha anavaaga nguo kubwa bwana?
Anavaa, lakini anavaa nguo hizo kubwa, lakini pia nguo ukiangalia hata pia useme si picha kashapunguza picha nyingi za kujiachia ni nyingi pia zipo.
Ameweza kumfananisha mpaka na Zuchu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana swag zote, yani huko anagusa huko anagusa huko anagusa. Hajazoelewa kama mimi niko sehemu fulani, mimi ni wa aina hii, mimi nakuvaa vitu.
Nakumbuka kipindi cha nyuma alipostigi, kipindi kile ndo kwanza tunaanza kuhisihisi kwamba bwana kuna mahusiano. Diamond aliweza kucomment kwenye page ya Tanasha Donna Oketch, alikuwa yuko ufukweni alafu amevaa chupi tu, unaona bwana, alafu zile sehemu za siri zinaonekana zimejichola yani.
Sawa sawa. Okay.
Alafu Diamond akaja aka comment, na kumbuka hiyo comment yake anasema kitumbua kimeingia mchanga.
Okay.
Nadhani kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa udaku siku nyingi watakuwa nakumbuka hiyo comment.
Sawa sawa.
Diamond alisema kitumbua, alafu Tanasha Donna Oketch akacheka kweli kweli.
Ingia mchanga. Okay.
Kwa hiyo msemo wako ni kwamba inaonekana Tanasha ndo pigo zake hizo.
Ya maisha fulani ya uzungu, unajua mtoto huyo kachanganya, ameishi nje sana. Umeona, kwa hiyo maisha ya wazungu tunafahamu. Yaani wazungu kule ndo maisha yao, ni sehemu tu ya maisha, mshua, yani baba, mama, watoto nenda kwenda beach mnakaa mmejiachia. Kawaida ndo maisha yao. Kwa hiyo Tanasha kwa sababu naye kaishi kule, alafu pia naye kachanganya ukule kule, ndo maana tunamuona hivyo.
Sasa huyu Mchika Sendrick baada ya kuja akasema kavai nguo ya heshima bwana, wacha udangaji. Huyu hapa anasema kwamba look at this one, hebu mtazame huyu.
Anasema why you are here? Kwa nini uko hapa sasa?
Kwa Tanasha Donna Oketch.
Kwa Tanasha, kama unataka kavae nguo za heshima, kwa nini uko hapa?
Lakini anataka amkumbushe. Kwa hiyo hao watu ambao wanaingia kwenye Instagram kwenye mapeji tofauti tofauti wanatoa somo, msiwachukulie kama ni aje. Yaani sometimes wanatukumbusha, kwa hiyo msimchukulie yuko vibaya. Mambo ni moto.
Hiyo ni kweli kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema amedress vizuri sana, sioni ubaya hapo. Anasema jua ni kali sana Nairobi.
Ndio maana anajiachia hivyo.
Ndio maana hajatia kwa sababu jua ni kali sana Nairobi.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema ukivaa za heshima wewe inatosha. Pumbavu.
Sio lazima Tanasha naye avae. Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema Tanasha sio mamako mpaka avae nguo za heshima.
Akivaa mzazi wake inatosha. Okay.
Huyu hapa akaja akasema siwezi kuwa na mama mdangaji kama Tanasha. Huyu mchika huyu naye bana.
Yuko moto.
Acha.
Haya bana.
Ameamua kupambana na Wakenya. Huyu sasa kwamba wacha ujinga kwenye peji za watu, unaita mtu malaya kwani amekuuzia? Huyu hapa akaja akasema kwamba Mchika akaja akamjibu kwa kumwambia na wewe toa ujinga kwenye komenti yangu, unanijua mimi mbuzi wewe, si ukacomment na ya kwako pia waje wa reply watu.
Kama kwa nini umeshoboka kwenye comment yangu? Comment na wewe watu waje washadadie. Kwa nini unashadadia comment yangu? Ya nini? Inakuhusu nini? Okay?
Huyu hapa anasema kwamba ukiingia saa kwamba wewe na yeye hauna tofauti, mwishowe mtatembea uchi na bado mkiambiwa mnavimba. Wajinga sana nyie, kazi yenu ni kupromote udangaji tu. Anasema kwamba huyu anasema kwamba toa hapa mapua yako makubwa. Huyu hapa akaja akasema kwamba nakumbuka kwamba remember to stream her music tarehe 12 mwezi huu. Anasema umeiona hiyo kwenye Insta story yake, maana inakuhusu sana wewe Mchika. Sasa wewe mtukane na nini?
Remember kustream. Lakini usisahau.
Usisahau kustream ngoma yake.
Okay.
Kwa sababu kwamba toka kwenye peji ya Tanasha pia la enda kwenye peji ya ndugu yako. Anasema kwamba huku hatukutaki. Hapa akasema kwamba hivi jamani, nyie mnajua maana ya umalaya? Huyu ni msanii na ndio usanii kwamba hawa ndio wasanii tunaowategemea. Anasema kwamba wakivaa nguo za kujifunika mtawapenda. Huyu hapa bwana anasema huo ndio usanii wenyewe.
Huo ndio usanii wenyewe. Kujiachia hivyo nini? Uwe na mvuto fulani. Ukivaa tena nguo za heshima utaambiwa kama kimba taarabu sasa, kama unaimba muziki alafu unakuwa unajificha ficha hivyo. Ya nini? Watu wanafiki.